Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ashabihi wa sahabiyat wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil mamat. Ikhwani, mimi sitakuwa na mengi, nafasi yangu ni ya kutoa shukurani, kisha nimwalike mgeni wetu rasmi ambaye ni Chief Qadhi. Yule ambaye hashukuru watu hawezi kumshukuru Mungu, au hamshukuru Mungu asiyeshukuru watu. Hivyo lazima nitoe shukurani, na ndilo ambalo nimenifanya nije hapa, kwa sababu kama ni ya kuzungumzwa, mashehe wangu kuanzia mwalimu wangu mlezi wangu toka mwanzo ashanizungumzia kila kitu, na waliokuja wengine wakaongezea. Kwa hiyo katika haya hakukubakia kitu, ila kuna baadhi ya watu nimewaona na hawakutajwa, na ni katika watu wangu wa karibu. Mimi nitashiria tu kwamba nimetambua uwepo wao. Ustadhi wangu Ali Mbarali, mjomba yake waziri wa elimu Mbarali Kame yuko hapa, natambua uwepo wako, jazakallah khair. Sheikh Abubakar Banku ambaye vile vile ni mwanafunzi wangu, tumesoma pamoja. Sheikh Nasihu ni katika watu waliosoma pamoja, Sheiba Muhammad na wengineo ambao labda kama kuna mtu nimemsahau. Hakuna kipindi kigumu kwa mzungumzaji yoyote kama kipindi cha kushukuru, maanake usije ukasahau mtu. Ali Badbanda umeshukuriwa, lakini naona bado mpaka mimi niseme na washukuru, Abedi akiwa hapa na grupu zima ambalo tutatembea pamoja kule beach. Na washukuru sana ndugu zangu. Watu husema unapofaulu au mwanamume anapofaulu nyuma yake huwa kuna mwanamke. Sasa mimi nawaambia, mimi nyumba yangu si mwanamke, kuna wanawake. Na wa kwanza kabisa ni alwalida Ummi Halima Muhammad Qasim, kwa malezi yake na dua zake. Hakuna dua khalis kama dua ya mama. Allah yahfadhha, Mungu aniwekee mama yangu Ummu Abdul Ghaffar, mama yake watoto wangu, anayenivumilia na kunisubiria kwa kupotea sana nyumbani, sina muda na yeye. Tasbir, Mungu ampe siha na afya. Fatima Mudaththir, Ummu Muadh, nimemchokesha halali usiku na mchana. Watoto wangu sina time na wao. Nawashukuru Ustadh Muhammad Umar kwa kazi kubwa ya malezi. Wallahi nilipokuwa ni mtoto nikimuona ni adui, lakini nimekuja kufahamu baadaye ile ngumu aliyosimama nayo, kumbe alikuwa ajua atengeneza nini. Sheikh, Mungu akujaze kheri Sheikh Ustadh Muhammad Umar. Sitaki kusahau mtu, wale wote walioweza kuwa pamoja na mimi. Tunamshukuru Dr. Mujahid kwa kushirikiana na sisi katika forum ya wiki 4, na ukhti Saida Bukhit na wale wasaidizi wote. Ukhti Saad Said, Allah yajzi khair, Mungu akujaze khair kwa juhudi yako. Wallahi kuna mmoja siwezi kumsahau, rafiki yangu Bagamoyo, kama yeye atashuhudia hii atakumbuka. Nimetoka kwenye muhadhara, nimerudi hotel, tuko pamoja. Ni rafiki yangu wa dhati. Tulizungumza kadhia hii kwamba niko na jambo langu, wallahi akanisaidia kupanga, na natamani asikie hii clip, na nina hakika akisikia yeye atafahamu na atafurahi pia. Alinisaidia paka namna ya kupanga, paka budget, kila kitu. Kitu kimoja sikuweza kumsikiliza. Ana asili ya Kipemba, ana asili ya Kioman. Aliniambia hata kwenye kuvaa kwako siku hiyo, kwa kuwa yeye ni Muomani, usivae buti. Hilo peke yake nimemkhalifu. Aliniambia vaa makubadhi, ukivaa kanzu usivae buti. Lakini mimi leo nimevaa buti. Hapo tu. Huyu pia namshukuru na najua atasikiliza popote pale alipo. Mungu amjaze kheri, kama ni huko huko Bagamoyo au ni kokote.
Atafurahia kuona jambo kama hili. Wallahi ndugu zangu, sina maneno mengine, mimi ni kuwashukuru tu, manake hili lisingetimia baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kama sio nyinyi. Ndugu zangu Sheikh Obo, Allah yajzik khair, Mustafa. Nikisema ndugu zangu hao ni arham ambao wamesimama na mimi. Hawa vijana mlioona wamevaa t-shirt wote hawa Red Chula, hawa wote tunawaita Chula Boys, wakiongozwa na Muhammad Said, Allah yajzikum khair. Kuna rafiki yangu mpendwa ambaye haniachi kwenye masala ya da'wa kwa lolote, ndugu yangu Ahmed Bajabir yuko hapa, Mungu amjazi khairi. Ni katika wale wanaotusukuma katika masala ya da'wa, Mungu atamwekea katika mizan hasanati. Sheikh Saleh, shemeji yangu Hashim Madiginyo na wengine wote, na nyote mlio upande huu ninaowajua na nisiowajua, wallahi mama zangu, hudhuri yenu kwenye hii holi hapa, Allah ajzikum khair. Mungu awabariki, Mungu awafungulie milango ya khairi na matatizo Mungu awaondoshee, waume zenu Mungu awaongoze ya Rab. Na ikiwa kufurahika kwenu ni wasioe tena, basi inshallah wasioe tena, wabaki na nyinyi tu. Mimi sitaki kuendelea zaidi, nachukua nafasi hii kumwalika mgeni wetu rasmi ambaye toka siku ya mwanzo naanza hili jambo naenda kumshauri, hakuna siku hata moja amenipa udhuru, sio kunipinga, hata kunipa udhuru kuniambia shekhe kidogo, hapana, hewallah tu, mpaka mimi hushangaa huu ni chief kadhi wa kisampuli gani? Lolote mwambiwalo hewallah, lolote mwambialo. Basi nakushukuru sana shekhe, tafadhali uje mbele yetu, yale ambayo uko nayo uweze kutueleza. Nina hakika watu wote tumekaa kwa ajili ya kusikiliza kalima ya chief kadhi wetu wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein, na nina imani tutafaidika kwa wingi. Na baada ya hapo ningemuomba asiondoke hapa, kwa sababu ni wakati wa bwana harusi wetu wote wale waje hapa juu. Tukimaliza kuwapa wao shahada, inshallah tutasoma listi ya wale dada zetu wote kama mabibi harusi, na wao tuwape shahada zao. Jazakumullah khairan tena kwa mara nyingine, shukrani sana. Tafadhali Sheikh.